Crestline TV. Crestline TV.
Bane, ikiwa zimebaki siku 3 tu kuelekea tarehe 30 ambayo ni Nyagu 2026. Time hii nipo na Mbuzi la Kibembe na tupo Samuhea ambapo ameileta kadi ya mgeni rasmi. Tunasema hizo ni title za kiheshimiwa hizo. Na kwaje bigi?
Fresh mzee.
Kama kawaida.
Tuko poa.
Noma sana hizo.
Tunamshukuru Mungu bado tunapambana, tunaendelea kupambana. Yeah.
Hii ya leo inamfikia nani?
Ah, inaenda kwa Mark Edward. Mark Edward bana, unajua kaniambia bana wewe unatakiwa uende na media. Kwa sababu gani ameniambia nije kwa media? Kwa sababu yeye anataka apate mpinzani katika wageni rasmi ambao tuko nao, kwa sababu wageni rasmi wako kama 20. Kwa anataka amesema kwamba kama kuna mgeni rasmi ambaye atamuweza kwa kiasi ambacho atakachokiweka, ataongeza zaidi ya hicho. Ndio maana tumekuja hapa na media tufanye interview watu waone na nini. Sema mtandao unasumbua kwa sababu tuko online naye hapa. Ngoja kwanza nimcheki kama
Ikiwa kuna mgeni rasmi ataweka milioni 2, yeye ataweka milioni 4.
Ndo alivyoongea. Alafu tena anataka aweke kwa dola. Kwa dola. Kama yoyote atakayemuweza kwa wageni rasmi ambao tuko nao. Mark Edward amesema yeye ataweka kwa dola. Mark Edward, sisi tunaanza hivi, tuna watu wakataka wasikie kauli yako. Ya tumsikie hapa.
Ya.
Watu wanakusikia mzee wangu.
Ya Nyago bikwa eh.
Yuko bien?
Salama.
Salama kabisa.
Ya unaendeleaje peke yangu?
Ah, tunamshukuru mzee wangu, tunashukuru Mungu kabisa. Mungu anasaidia.
Ah, na sisi tunamshukuru Mungu, tunamshukuru kabisa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeona jua baba.
Asante sana mzee wangu.
Vipi kuhusu familia mtu wangu, mtoto wangu?
Ah, familia iko poa. Sisi hapa tumefika nyumbani hapa kupeleka mwaliko wako wa ugeni rasmi, ndio tupo nao hapa hivi. Na hapa hivi tuko live kabisa, tuko Crestline Media, watu wanakuona wanachokiongea, kwao ni wewe sasa hapa.
Ya hapo unaongea na mimi Mark Edward.
Ya, na tumeongea kabisa watu kama ulivyoniambia, kama watu nataka watu siku hiyo waweke dola tu. Tarehe 30 watu waweke kwa dola. Tushawaambia watu hapa.
Waweke dola. Watu yani unaongea na Mark, watu waweke dola kwa sababu si unajua mimi Mark Edward kwa sababu niko Marekani lakini sijawahi kupewa aliko na kwa msanii.
Yeah. Yeah.
Tangia nifike Marekani.
Kabisa.
Sijawahi.
Yeah.
Kwenye sherehe yoyote sijawahi lakini kwa sherehe yako wewe Nyago.
Yeah.
Yani watu wajitume waweke dola.
Kabisa. Sawa, mimi niseme tu
Nakwambia mdogo wangu, watu waweke tu dola.
Watu waweke dala.
Sababu hii sherehe yako.
Yeah.
Mimi make nimeingia kati lakini
Yeah.
watu waweke dola baba yangu.
Basi tuseme tu shukrani mzee wetu. Na hapa mwaliko wako shafika hapa, kikubwa tu tukutane tarehe 30 kwa sababu kuna wengine ambao wana hela ndefu. Kuna watu wale wanasema mara 5 watafika. Sasa sijui na wewe umejipangaje mzee wetu.
Lakini hawataweza kwa sababu niko na hapa.
Yago
Kangu mkubwa.
Yago.
Kaka.
Kwa majina ni Aaron.
Yeah.
Hao wenyewe wanakuambia eti oh madola eti kama 500,000, hapana, hawana huo uwezo.
Yeah.
Cha muhimu ni hivi tukutane tuweke dola tu.
Kabisa.
Tuweke dola.
Tuweke dola tarehe 30.
Sikia Wewe ni shimo.
wewe jambo ni shimo.
Yeah.
Tombwe.
Yeah.
Baba yako watu tuko naye hapa. Atakwambia kila kitu.
Atakwambia watu
wajitume tuweke dola.
Tuweke tu madola bro.
Yeah.
Sio 10,000, 2,000, hapa 500.
Aha.
Dola kwa dola.
Hapa
Basi shukrani sana. Watu wataweka dola kwa sababu nyewe mmesema, nyewe si mmeanza. Watu lazima wataweka dola. Mimi naamini watu wangu.
Madola, tuweke madola.
Yeah.
Za kwetu. Na za kwetu kama ni wamesema eti hizo 500,000.
Yeah.
Utaziona pala, atahesabu yeye mwenyewe.
Kabisa.
Utaziona.
Basi sawa.
500,000 utaziona kama anahesabu hesabu mpaka 500,000 itafika.
Na kingine dogo wangu.
Mm.
Unamwona Mark Edward?
Yeah kaka.
Ushawahi kuonaga sherehe gani kwanza?
Bado sijawahi kuona. Ndio umekuja, ndio unataka sasa ufanye maajabu tarehe 30.
Yeah. Niko nakwambia ndugu wangu. Yaani watu watakufa.
Shukrani sana kaka.
Waseme.
Yeah.
Wanune.
Wavimbe.
Wavimbe. Mimi na wewe.
Nimekubali kaka, nimekubali. Basi sisi tuseme kwanza shukrani.
Watakufa sana.
Basi shukrani, sisi tunaacha mwaliko hapa nyumbani. Tutakupigia baadaye basi tukupe maelekezo. Nafikiri mwaliko tutawacha nyumbani hapa.
Kuna ndugu wangu hapa anapenda kuongea
Kuna ndugu wangu hapa.
Hapa tunamwachia dada yetu ambaye tumemkuta hapa nyumbani.
Mwingine hapa anataka aongee. Ya, kuna ndugu wangu hapa ya tuko, yani tuko yani family.
Kaka ongea, tunakusikia kaka.
Nyago. Nyago vipi?
Fresh ni aje kaka?
Poa, inakuwaje mechi?
Ah, sisi tunashukuru Mungu mzee wangu.
Nyama?
Unyama kabisa.
Ah, mwana Simba, yani siwezi kaongea na
Ongea mzee.
Sasa ni hivi. Haujapata hii sura?
Bado sijaisoma mzee wangu.
Basi poa. Acha nyezi tuone panapovuja.
Poa poa kaka.
Okay, sasa ni hivi.
Kaka.
Sasa ni hivi. Wewe hiyo support yako sisi tunaikubali kifupi.
Shukrani sana kaka.
Ya, hiyo support yako tunaikubali. Wewe ni ndugu yetu, hatuwezi tukakususa.
Yeah. Kabisa kaka.
Ya, hatuwezi tukaisusa sababu wote ni Wabembe.
Yeah.
Wala kwaga mshipuma, mimi kwaga mshipi inji mwipo wa shipuma.
Yeah. Yeah.
Mule benyendo benu. Mule benyendo benu. Hawa ni babu zangu mimi, hawa ni babu zangu. Letele bachobwe.
Yeah.
Unaona tu mwana Nyago. Obole.
Basi mablaze, kwa sababu sisi tuko live na kipindi hakiwezi kuchukua dakika nyingi. Sisi tuseme shukrani, sisi tuacha mwaliko hapa nyumbani.
Yeah. Okay.
Yeah, tuacha mwaliko hapa nyumbani.
Haina noma.
Yeah.
Nyago.
Kaka.
Nyago. Na ni hivi, na hivi hiyo tariki 30.
Yeah.
Watu wajipange kwa sababu ni kuna kakangu hapa ndio dola.
Yeah.
Dola. Watu waweke dola tu. Walipe dola, hapana kwenye masilingi.
Watu waweke dola basi. Hamna shida, watu wataweka dola kwa sababu umesema bana. Sisi mtazamaji bana, sisi tuko kwa kina Mark Edward, huyu ni mgeni rasmi wa kwetu ambayo ametuambia tuje nyumbani na akasema kwamba yeye ataweka dola. Kwa hiyo kikubwa na wewe kama ni mgeni rasmi tarehe 30 unatakiwa ujiandae kwa sababu Mark Edward pale naye amejiandaa. Sisi tupo MAA kwao na Mark Edward na tumefikisha mwaliko wake huu hapa. Lakini tuseme leo hii ndio ilikuwa kadi yetu ya mgeni rasmi wetu wa mwisho na ni yeye. Kwa
Yani tunasema hii imetolewa ni special kwa ajili yake.
ya hii ndio ya mwisho kabisa. Ina maana hii imetolewa kwa sababu yake. Na Mark Edward kadi yako imefika, nafikiri tukutane sasa tarehe 30 kwa sababu kumebaki siku mbili. Yeah.
Noma sana. Yani muhimu ni yazingatiwe maokoto sasampa kwa kutosha.
Kabisa mzee wangu.
Tuweke dola kwa dola.
Basi sawa kaka, basi sisi tutakupigia baadaye.
Tajiri anakuambia kwamba watu waweke dala. Ukija na shilingi zako pale wewe ni kama fulani.
Yes, unaona alivyoongea. Kwa hiyo anachotaka yeye anataka ile bato. Yaani kama kuna mtu mwingine atakayemweza fresh na anachotaka yeye. Na sisi tunapenda kwa sababu tunajua upinzani ndo maendeleo. Kama mimi ni mtu ambaye napenda bato sana, sio hata kwenye siku ya Bidobido Star tumeweka bato watu wakaumia wasanii. Ila wasanii bana. Ndugu zangu wasanii kunielewa inakuwa ni vigumu sana kwa sababu gani? Unajua tusipokuwa tunaongea kuna vitu tutakuwa tunajinyima wenyewe. Unajua?
Ila mtoto na mdomo.
Ndo hiyo ni lazima sanaa. Yaani ukiwa mwana sanaa lazima vitu vingi uwe navyo. Uwe mdomo, mtu akija vyovyote vile unajua kujitetea, unajua kuongea lolote lile unaloweza unaweza kufanya tu. Alafu usiwe mtu wa kujutia kauli. Yaani kauli yote kwa na sina uzoefu huo. Kwa mimi nikiongea nimeongea mzee wangu. Kama utaniua ni wewe sasa. Niue tu.
Kuna maoni ambayo watu waliyatoa pale wakasema kwamba kwa 50,000 tu inakufanya udai kwamba watu wengine hawana hela.
50,000 hela nyingi sana mzee wangu, kwa sababu kuna watu watoto wao wanafanya masherehe na hawaweki hiyo 50,000. Lakini mimi Bidobido sio mdogo wangu wa damu. Ni msanii tu nimekutana naye kwenye sanaa. Lakini nimemtolea 50,000. Na mimi sio tu mara ya kwanza. Mimi kila msanii ukinialika na nikifika jua tu nitafikisha 50,000. Tena hivyo nitakuwa na kundi yangu pale, manager wili ataweka 30,000, director Ali ataweka 20,000. Na maana sisi ukikuta ni hiyo yote ni Kirubi Social. Kwa hiyo kikubwa sisi ni watu ambao tunapenda kusupport na ndio maana napenda wasanii wenzangu na wenyewe watu wengi. Kwa sababu gani? Unajua kwenye tukio la msanii ni wewe atakuita tu kuje uje mtolee hela. Kwa hiyo ukimsupport pale unakuwa kama unampigia tu baada hiyo kisukume sehemu nyingine kwamba kwa maana ukileta hela ile inakuwa na mtu kofia hata hela kofia. Kuna vitu vingine hatufanya. Kwa hiyo kubwa ukimletea hela mtu anasema ya jamaa kanisaminisha. Kwa hiyo ile ni thamani ambayo Bidobido yuko nayo kwa Nyago, ndio maana nimempatia 50,000. Na nilikuwa nataka tena niwakazie wengine kwa sababu kama wengine wangekuwa wanajua bana huyu jamaa anatutafuta sisi, kwa sababu mimi nilikuwa natafuta bato ya watu. Pale ningefika hata 200,000 mzee, angesimama mtu.
Okay.
Aseme bana hiyo 50,000 mimi naweka na mimi 50,000, ningefika 200,000.
Okay.
Pale wangekuja. Lakini kwa sababu bwana hela mzee wangu, tukiongea ukweli tukani tuwaambie watu ukweli.
Okay.
Hela wanayo. Ila sasa ni wabanizi hawatoi hela. Sio kwamba wasanii wa Nyarugusu wana hela, hela wanayo. Lakini sasa kutoa hela zao. Bora wakalewe mzee wangu.
Kusapotiana.
Wakupe lao. Umeumwa.
Tumalize na hii hapa, nimekutana na posta nyingi sana siku hizi mbili tatu baada ya shughuli ya Bidobido na ambazo ni za udaku, zinajaribu kulinganisha the way alivyo drip na tarehe 30 Malkia Zuu ataibukaje ukumbini pale. So hichi ni kitu ambacho watu wengi sana mpaka muda huu wanaendelea kukilinganisha. Tunatamani tusikie kutoka kwako. Bwana, mmeiandaaje tarehe 30 upande wa mavazi?
Kwanza Zuu ida Zuu ni Zuu. Huwezi kuja kumlinganisha Zuu na mtu mwingine. Ili watu kwanza waliweke vizuri, walitoe hilo. Kwa hiyo hata Zuu aje tu kawaida hivi tu akionekana tu pale kwenye sherehe ni ukubwa zaidi. Kikubwa kwanza uhai wa Zuu na tuwe naye siku hiyo basi. Ama mwingine akupendeza, Zuu hata akivaa nguo gani anapendeza. Kwa hiyo kikubwa Bido amefanya kwa uwezo wake na kwa nafasi yake. Kwa hiyo unajua kitu ambacho watu wanatakiwa wanatofautisha. Kumweka Bidobido na mke wake kwangu mimi na Zuu ni sasa unamuonea Bidobido kwa sababu mimi ni mlima mkubwa sana kwa Bido. Sana tena sana mzee wangu. Kwa hiyo Bido mwenyewe analijua hilo, watu wengine ambao wanamzunguka Bido wanalijua hilo na bado anajitafuta. Tumwache kijana aendelee kujitafuta, mimi sijitafuti tena. Mimi kuna nafasi hapa Nyarugusu tena mimi sijitafuti. Kwa Nyarugusu mimi sijitafuti. Kuna sehemu zangu mimi sasa hivi nazilenga. Kuna maisha yangu fulani. Wewe imagine tu ndoa yangu imefika Crown Media. Sasa hivi kuna media kubwa zinazungumza, hawezi kunitafuta lakini wanajua tu jamaa anafanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye Tanzania nzima inanitazama, afu uje kuniambia na mtu ambaye anatazama tu na Nyarugusu mzee wangu. Lakini kikubwa unajua mimi nataka wasanii wengi tutoke hapa tufike sehemu nyingine. Na ndio unaona mimi napenda sana bato. Yaani mimi ni mtu ambaye narudi kwa uwezo, kwa sehemu ambayo nilikuwa nimefikia mimi kuna watu wanahitaji mimi niishi tu da. Lakini kama mimi narudi nahitaji tu kuendelea kuinua ndugu zangu twende sehemu nyingine. Kwa hiyo kubwa mimi nawapenda, lakini kumweka Zuu na mke wa Bido ni mlima mkubwa sana. Kwa hiyo kikubwa tu watu wasubirie tarehe 30. Kuna mazawadi mengi sana, watu watapendeza, watu wataenjoy, watu watakula, yani ni sherehe. Kwa hiyo kubwa watu ukisikia watu wamewekeza hela zaidi ya mamilioni kwa sababu ya tukio la siku moja. Kwa hiyo unatakiwa tu heshimu sehemu, usije kuiweka na sehemu ambapo mtu ametumia 100,000, milioni 3, milioni 2, kwa watu wamefika mamilioni. Oh, tu tunaheshimu uwezo wa mtu mwingine. Tusiwe ndo tunadharau, ameweka nini, amefanya nini? Mimi ni Nyago mzee wangu. Mimi bora niazime kitu, bora nikope sehemu lakini kitu changu kinyooke. Najua tu siku kadhaa nitarudisha hela ya mtu, lakini kitu changu kwanza kinyooke. Ndio maisha yangu yalivyo. Kwa hiyo unaweza kusema mtu hana chochote, lakini kuna watu wengine tumejitoa fuse. Yaani hapa ndo tunatakiwa tufanye kitu. Yaani tunalazimisha tu mzee wangu. Wewe bana chochote bana fanya ila yako, mimi nitabana, lakini Nyago lazima kitu chake kiende. Hivyo ndo nilivyo mzee wangu. Yeah.
Asante sana kwa time yako bwana.
Asante mzee wangu.
Mimi niseme tu asante kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni 204 kutoka Crestline Media. Behind the camera nipo na bad boy ambaye ni Side. Ni hakikishe tu au nikukumbushe kwa ambaye upo mbali, matukio yote yata happen humu ndani. Tunasema humu ndani ni makila kitu, na kwa ambaye upo maeneo ya karibu, kaa mtu kwa kusogea maeneo yale ambayo ni tajwa tarehe 30 kuanzia majira saa 6 mpaka baadaye sana. Tunaishi kama watu.
Crestline TV. Crestline TV.